Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Agosti 10, 2023, siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Kwenye gazeti la Mwanahabari linaanza na habari inayosema Profesa Asadi awapa somo wapotoshaji mkataba bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Profesa Asadi awapa somo wapotoshaji mkataba wa bandari. Lakini idadi ya watalii yaongezeka na kufikia asilimia 57. Idadi ya watalii yaongezeka na kufikia asilimia 57. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini mpango wa BBT kuleta mapinduzi makubwa uvuvi. Huo ni mpango wa BBT kuleta mapinduzi makubwa uvuvi, kuongeza chachu ajira kwa wanawake na vijana. Utendaji wa Waziri Ulega wamfurahisha Rais Samia. Wizara ya dhamiria kusaidia vijana kujiajiri kupitia uvuvi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini bado kuna habari inayosema Abu Dhabi kuikopesha Tanzania shilingi bilioni 70 kujenga njia ya umeme Benako Kiaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari bado kuna habari inayosema Waziri Ummy aeleza sababu kukwama bima ya afya kwa wote. Huyo ni Waziri Ummy Mwalimu aeleza sababu kukwama bima ya afya kwa wote. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Mwanahabari inaanza na habari inayosema Roberto Oliveira, Robertinho asuka bom Simba ahitaji muda zaidi. Huyo ni Robertinho asuka bom Simba ahitaji muda zaidi. Lakini Yanga yailaza Azam 2 bila Mkwakwani. Hiyo ni ngao ya jamii kutafuta fainali za ngao ya jamii. Yanga yailaza Azam 2 bila Mkwakwani. Lakini Simba yafunguka, Simba yafungukia sakata la Firi na Robertinho. Lakini Yanga yakamilisha usajili wa mchezaji wake wa kigeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Linaanza na habari ukurasa wa 4 unaosema Samia atoboa bilioni 2 ujenzi wa hospitali Mbagala. Samia atoa bilioni 2 ujenzi wa hospitali Mbagala. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mawakili 10 wa watetea polisi kesi ya mauaji. Mawakili 10 watetea polisi kesi ya mauaji. JK ataka aombwe radhi. JK ataka aombwe radhi. Yeye Kinana walalamika kukashifiwa. Huyo ni JK ataka aombe radhi. Yeye Kinana walalamika kukashifiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini TIC yasajili miradi 778 kuanzia 2021 hadi Juni. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema tume haki jinai yaibua malalamiko Zanzibar. Hiyo tume haki jinai yaibua malalamiko Zanzibar. Tanzania yapata bilioni 70 kusambaza umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini serikali yaweka mkakati kukabili uhaba wa dola. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana kurasa za mbele za gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo na burudani. Na lenyewe linaanza na habari inayosema Yanga bado tamu. Hiyo ni habari kwenye kurasa za michezo, Yanga bado tamu. Lakini Mwinjuma aipatano filamu ya Yanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Lakini Simba Singida ni vita. Hiyo ni habari kuelekea ngao ya jamii, huku Yanga ikiwa imefuzu kuelekea fainali. Sasa ni Simba dhidi ya Singida, ni vita. Lakini KMKM JKU zahamia Chamanzi Complex. KMKM JKU zahamia Chamanzi Complex. Lakini kwenye burudani, Burna Boy ampiku Diamond Platnumz. Burna Boy ampiku Diamond Platnumz. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku, na lenyewe linaanza na habari inayosema mfumuko wa bei Julai wazidi kushuka. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma yazidi kujiimarisha. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Benki ya Dunia yasitisha mikopo kwa Uganda. Benki ya Dunia yasitisha mikopo kwa Uganda. Hiyo ni habari ukurasa wa 19 wa gazeti lako la Majira. Juhudi za Samia zilivyoungwa mkono na mabenki kuwainua wakulima nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 11. Lakini bado kuna habari inayosema kesi wanaodaiwa kuongoza genge la uhalifu yahairishwa. Kesi wanaodaiwa kuongoza genge la uhalifu wahairishwa. Katika sakata la tatu Katika shtaka la tatu inadaiwa kuwa washtakiwa wote Julai 3 mwaka 2022 katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam walikamatwa wakiwa wanamiliki kobe 116 ikiwa ni nyara za serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 9. Lakini kuna habari ukurasa wa 3 unaosema mahakama kuanza kusikiliza shauri la meno ya tembo. Mahakama kuanza kusikiliza shauri la meno ya tembo. Lakini bado kuna habari inayosema neema ya umeme wa uhakika yafunguka. Tanzania mfuko wa maendeleo Abu Dhabi wasaini mkataba wa mkopo nafuu bilioni 70 kumaliza kilio cha muda mrefu Kagera. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kwenye ukurasa wa 4 kuna habari inayosema Ummy Mwalimu ashtukia uhuni tiba ya malaria. Waziri Ummy Mwalimu ashtukia uhuni tiba ya malaria. Hiyo ni habari kwenye kurasa za mbele za gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo gazeti la Majira linasema Simba Singida Fountain Gate zamu yao leo Mkwakwani. Huku ni Simba Singida Fountain Gate zamu yao leo Mkwakwani. Tambo za tawala kila kona. Hapo ni Singida dhidi ya Singida, Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Tambo za tawala kila kona. Aziz Ki Mzize waipeleka Yanga fainali ngao ya jamii. Aziz Ki Mzize waipeleka Yanga fainali ngao ya jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Benki ya Dunia yavunja ukimya uhaba wa dola. Tanzania Abu Dhabi zatia saini ujenzi wa njia ya umeme Benako Kiaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini Profesa Asadi awagaragaza wapotoshaji uwekezaji bandari, atoa darasa kuhusu masharti ya mkataba baina ya nchi na nchi, aweka wazi kuwa hakuna nchi za Afrika zinazoweza kuwekeza ipasavyo kwenye bandari. Huyo ni CAG mstaafu Profesa Asadi. Lakini Rais Samia akunwa na utendaji wa Waziri Ulega. Rais Samia akunwa na utendaji wa Waziri Ulega. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema chipukizi Mtanzania ajiunga na Al Ramsi ya UAU Falme za Kiarabu. Lakini Yanga yaichapa Azam 2-0, mimbao ya Aziz Ki na Mzize Mkwakwani. Hao ni Yanga dhidi ya Azam. Feitoto akibaki anashangaa baada ya Aziz Ki na Mzize kutupia goli 2 na kuipeleka timu yao fainali za ngao ya jamii. Lakini Mtibwa Sugar ya chapwa 2-1 na AS Vita Karatu. Ni mechi zile za kujipima nguvu za kirafiki. Mtibwa Sugar ya chapwa 2-1 na AS Vita Karatu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo na burudani. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenyewe linaanza na habari inayosema WB yasitisha mikopo mipya kwa Uganda. WB yasitisha mikopo mipya kwa Uganda. CAG mstaafu afunguka. Uwe ni uwekezaji wa bandari, uwe ni Profesa Sadi afunguka mazito. Vitambulisho vya taifa sasa ni mtandaoni. Hapo ni NIDA. Vitambulisho vya taifa sasa ni mtandaoni. Sofia Mjema ateta na wenezi CCM mikoa. Sofia Mjema ateta na wenezi CCM mkoa. Ulinzi shirikishi kikwazo Buza. Polisi Rukwa wataja mbinu kuzuia uhalifu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Uelekeo linaanza na habari inayosema Sakala anza mazoezi Alfahia. Sakala anza mazoezi Alfahi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Huko ice cream za Azam za yeyushwa Jangwani. Ni baada ya kuchapa goli 2-0. Au ni Azam, ice cream za Azam za yeyushwa Jangwani. Lakini ni Simba au Singida Fountain Gate kuifuata Yanga fainali. Ni Simba au Singida Fountain Gate kuifuata Yanga fainali. Lakini kuna habari inayosema wavu kutoa somo kwa waamuzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, na lenyewe linaanza na habari kipaumbele inasema Majaliwa mgeni rasmi mbio za kuchangia mtoto njiti KCMC. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema ACT Wazalendo Zanzibar yafurahishwa na zoezi la uhakiki vyama vya siasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, huku Waziri Ummy abanwa matibabu bure. Wananchi Mbagala rangi tatu wamlalamikia matibabu bure kwa makundi maalum ya ufinyu wa eneo la hospitali. Mwenyewe asema serikali imetoa ekari 30 Vikuruti itakapojengwa hospitali mbadala wa Mbagala ili kuondoa changamoto hiyo. Pia zahanati 2 Temeke zitapandishwa hadhi na kuwa vituo vya afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Benki ya Dunia yasitisha huduma za ufadhili Uganda. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini TACAIDS yawaambia wasichana wasikubali bila kinga. TACAIDS yawaambia wasichana wasikubali bila kinga.
Tanzania Abu Dhabi za saini mkataba wa ujenzi wa njia ya usafirishaji umeme Benako Kyaka Kagera. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti ya Tanzania Yetu inaanza na habari inayosema Yanga kucheza fainali ngao ya jamii. Yanga kucheza fainali ngao ya jamii ya chapa Azam 2-0. Lakini kimataifa Bayern Munich bado wanamhitaji Kane. Bayern Munich bado wanamhitaji Kane. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Na tuangazie sasa gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele, na lenye linaanza na habari inayosema serikali yakemea uhuni matibabu ya malaria. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini TSB kuzalisha tani 60,000 za mkonge mwaka 2023. Samia azidi kuikosha dunia katika kilimo. Huyu ni Samia Suluhu Hassan azidi kuikosha dunia katika kilimo. Kampuni 500 za kimataifa za kutana Dar leo ni katika maonesho ya chakula barani Afrika. Lakini China, Ujerumani, India, Dubai za shiriki. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan. Benki ya Dunia yasitisha Uganda ufadhili wa mikopo. Hii ni habari kubwa kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Ni habari kuhusiana huko Uganda kwa Museveni, ambao Benki ya Dunia imesitisha ufadhili wa mikopo kwa Uganda. Lakini Abu Dhabi kutoa bilioni 70 ujenzi wa njia ya umeme Kagera. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo katika kurasa za mbele, sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Linaanza na habari inayosema njia panda mapro Simba Singida Fountain Gate. Njia panda mapro Simba Singida Fountain Gate. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini bado kuna habari inayosema kimataifa, Man City macho yote kwa Paqueta. Lakini Murray asonga mbele Canada Open. Hizo ni mashindano tenisi. Joshua kuzichapa na Helenius Jumamosi. Joshua kuzichapa na Helenius Jumamosi. Lakini kwenye burudani, Kajala akiri kusaidiwa na Harmonize. Ni baada ya Kajala kuitisha press conference, sasa asema akubali kusaidiwa na Harmonize. Kweli alimsaidia. Hiyo ni habari kwenye gazeti letu la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Tanzania Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini asubuhi.